Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu, tagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la zambi peke yangu.
Kijana, kijana, vipi?
Safi tu mamangu, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Eh, mi mzima.
Mbona mazingira haya vipi, kama una mawazo, kitu gani?
Mamangu, wewe acha tu. Mwanangu bado anasumbuliwa sana.
Mpaka leo hii?
Eh, isitoshe sina msaada wowote. Hicho ndo kinachoniumiza zaidi. Yaani nashindwa hata nafanyaje. Nashindwa mwanangu namsaidiaje.
Mpaka leo hii mtoto bado hajapata huduma yoyote. Ah, aisee, pole sana aisee. Yaani mimi nitajitolea kukusaidia wewe, si unanielewa?
Nitashukuru sana mama.
Mimi kama ni mzazi ambaye najua uchungu wa mtoto, nitamsaidia mwanao kwa hali na mali.
Nitakushukuru sana kama itakuwa hivyo mama.
Pole pole, mimi nitakusaidia, mtoto atapata matibabu na atapona, atarudi kuwa kama kawaida. Sawa?
Nitashukuru sana mamangu kama kweli utanisaidia, kwa sababu sijui hata napambana vipi. Isitoshe sina hata kazi ya kusema labda ninaweza nikapata fedha ili nikamsaidie mwanangu.
Pole, mimi nitakusaidia, mtoto atapata matibabu na atapona, atarudi kuwa kama kawaida.
Tazama ulimwengu tagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la zambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu, yani ngumu tu. Si usiku si mchana, na kuomba we Rabana, labda sawa sijapewa upole, nibariki hata vyangu vidole, maana siku yangu yani ngumu tu. Yani mi naimba naiona yangu siku, naiona yangu siku, naiona yangu siku, aimi naiona yangu siku.
Halo?
Naitwa Stumai. Ni yule mdada ulionichukua asubuhi ukanipeleka hospitali. Samahani kwa kukupigia simu bila taarifa, ila nilikuwa naomba unifuate sasa hivi.
Nani bwana unagonga mlango kama hivyo, unajua bei yake?
Njoo bwana huku nje.
Nije kivipi babu unagonga gonga mlango kama hivyo?
Hivi Kituta unanitafuta nini?
Na kutafuta nini vipi yani?
Unanitafuta nini kwa ndugu yangu?
Sasa wewe mimi niko nakutafuta, si nimekuona hapa? Si ningekwambia shida zangu.
Hivi kwenda kumchungulia Shani kule chooni Kituta?
Tatizo kubwa ni Shani.
Kwa hiyo wewe unaiona ndogo, si ndio eh?
Unajua sasa wewe unanichanganya. Sasa mimi nashindwa kuamini hivi wewe ni dokta ama nesi? Kwa sababu kama ungekuwa dokta basi usingebeba tabia za kinesi kuja kuniletea hapa. Maana hizo tabia za kinesi.
Hayo mambo unaniletea hayo. Sasa hivi tutavurugana. Sawa eh? Unijui au uliwazoea kutangazia tangazia au kuwachungulia chungulia. Sio kwenye familia yangu. Kituta nitakuvuruga. Nakwambia ukweli nitakuvuruga.
Sasa niambie kitu kimoja. Sio utanivuruga, tutavurugana. Kwa sababu uniambie kitu. Na kama yeye Shani sasa ameamua kukutangazia wewe sasa, sasa mimi nitaenda kutangaza mtaa mzima. Wajue kwamba nimemchungulia. Alafu kitu kingine kinachoshangaza, wewe dokta unamwachaje mpenzi wako kwenye pachopacho kote kweusi? Unashindwa kumpa dawa wewe?
Kituta. Kituta maneno hayo. Unajua tunakuelekea tutavurugana kweli, sawa eh?
Nini?
Kituta.
Nini?
Kituta.
Unataka kuniambia nini? Wewe unitishi, unitishi. Nakwambia hivyo unitishi.
Kwa hiyo unachukulia kawaida tu yani kumchungulia mtu chooni. Hizo tabia zako ulizozoea za kwa watu huko huko hao hao sio kwangu. Mimi nitakuvuruga. Kituta mimi nitakuvuruga.
Wewe mimi univurugi. Sema tunavurugana kwa sababu mwenye ile balaa naliweza vile vile.
Haya, unaliweza?
Eh, naliweza mimi.
Unaliweza?
Naliweza.
Baridi.
Naliweza mimi, unitishi.
Baridi, nashukuru kwa hilo.
Yaani mimi wewe unitishi, unitishi, unitishi.
Nasemaje?
Unitishi nakwambia.
Kituta.
Nani wewe nani?
Kituta.
Nani?
Kituta
Nani wewe nitagombana wewe?
Wewe nitakukanyaga wewe.
Nani nitagombana na wewe? Mimi nitagombana na wewe? Gombana na Bwana Yesu kama wewe mjanja, gombana na Bwana Yesu.
Wewe kuna kitu unataka wewe.
Nini?
Mimi nitakukanyaga Kituta. Sasa umesema wewe unaweza eh?
Uniambie.
Fresh. Mimi najua nitadili na wewe vipi.
Nenda bwana wewe.
Nakwambia Nitajua nadili na wewe.
Nenda. Wewe mimi unitishi. Yaani wewe mtoto wa kiume kabisa, bado uende kusomea udokta, uende kusomea unesi. Kiwaini wewe. Eti unakuja unaniambia eti kwamba eti oh na yule demu wako anapenda tangaza mtaa mzima ili wajue. Mshamba anaenda kutafutia wauni wewe. Eti unakuja na kaa wewe ndio professional yako umeenda kusomea unani udokta, unakuja na mambo ya kike na unawabeba na watuta, unakuja na wewe huku. Wewe vipi bwana wewe? Yaani umenivuruga tena, namwambia yule Shani kila siku akienda chooni lazima nimchungulie. Nimtangaze na ana mapele yule. Hana lolote.
Halo?
Halo, samahani, kuna mahali ningependa nipeleke tafadhali, ni muhimu sana.
Huyu dada namba zangu amezipataje? Na mbona nafsi yangu inanituma mimi kumpa msaada? Hebu ngoja tuone.
Mume wangu, yule kijana alokuja jana Nyedi anauguliwa na mtoto wake sana. Nilikuwa nakuomba mume wangu tumpe kazi hata ya kule shambani au hata ya kuosha magari, ili mradi tu apate hela kidogo ya kumkizi mtoto wake.
Zafi, unajua haya maisha mimi nimeyatengeneza kwa gharama gani? Na unajua mimi nimesota kwa kiasi gani mpaka hivi vitu unavyoviona, haya maisha yetu unavyoyaona yamekuwa hivi, basi unajua kama yamekuja tu bila sababu za msingi. Unataka kuharibu kwa huruma zako. Ni kama unanitafutia mabalaa. Zima hiyo huruma yako. Ukitaka kusaidia watu, nenda makanisani. Hapa sio sehemu ya msaada. Hapa ni mipango tu. Haijalishi kama ni mepesi ama ni migumu.
Sawa baba watoto, nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Tazama mbala mwezi, tazama jua.
Tazama ulimwengu utagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la dhambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu. Yani
Kituta. Kituta.
Dada, habari yako?
Samahani dada, kwema?
Kwema, karibu.
Asante, samahani. Nilikuwa namuuliza Kituta anakaa hapa?
Anakaa hapa hapa, hujakosea. Karibu.
Sasa nilikuwa na shida naye.
Shida gani hiyo shogangu?
Nimempa simu kasema yeye dalali wa simu, kwa nimempa aniuzie, kwa ndo hapa nimefuata mzigo wangu.
Kituta huyu huyu ninayemjua mimi?
Huyo huyo.
Dada, umeshatapeliwa. Simu hiyo ina gharama ya bei gani?
550,000 dadangu.
Eh? Joto mtoto wake. Na mtoto. Kituta huyu umempa simu ya 500,000. Maisha yake magumu, kula ya shida, ukampa simu ya kuuzia kuletea kabisa hela. Changamoto. Hapo unavyoona haonekani asubuhi, jioni ukimtaka. Mlango ndo kama hivyo kaegesha. Mama mwenye nyumba anamdai kodi. Maisha yake majiununi.
Lakini kama mlango hajafunga.
Huo mlango kaegesha hapo, ukifungua kuna manyambunyambu chini analala. Maisha magumu, maisha yamempiga ninapokuambia haswa. Kwa hiyo kama unamtaka njoo saa 4 saa 5 ndo mida yake.
Kwa hiyo samahani, sasa unanisaidiaje dadangu?
Cha kusaidia shogangu, njoo usiku saa 5, maana kutoka saa 11 alfajiri kurudi saa 5 kama ana hela vile. Ana kazi yoyote. Pole shogangu.
Eh, bosi. Ya, nipo sehemu kama uliosema. Ya, nahitaji maelekezo sahihi ili nisije nikakosea. Ah. Okay. Ya, mi niko tayari kufanya kazi hata sasa hivi yani. Okay. Mi natamani nianze kazi hata sasa hivi yani. Okay, sawa.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu utagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la dhambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu, yani ngumu tu. Si usiku si mchana, na kuomba we Rabana, labda sawa sijapewa upole, nibariki hata vyangu vidole.
Mana siku yangu yani ngumu tu, yani mi naimba naiona yangu siku, naiona yangu siku, naiona yangu siku, aimi naiona yangu siku.